Baada ya klabu ya Simba kurejea katika ardhi ya Tanzania baada ya kumaliza maandalizi yake ya pre-season katika msimu huu mpya wa mwaka 2024 na rasmi kuja kujiandaa na Simba Day, pia kuweza kuanza ligi rasmi, kuweza kukiwasha moto kama wanavyosema wao ni ubaya ubwela. Basi kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi ni baada ya kuona klabu ya Simba wanakuja na nyota ambaye hakufahamika ni nani na kwa nini hakufahamika, kwa sababu alikuwa amevaa maski ya kininja. Alikuwa amevaa maski ya kininja ambayo watu wengi walijiuliza yule ni nani. Baada ya kumhoji alikataa kuzungumza chochote kile, hakuzungumza chochote kile, aliondoka. Lakini baadaye watu wakawa wanajiuliza maswali mengi kwamba huyu ni nani, na wengine waliibua taharuki kwa kuweza kutoa taarifa zisizo rasmi kwamba huyu ni mwamba, ni Elie Mpanzu, Elie Mpanzu ndio aliyekuja, na wengine walidai kwamba aliyekuja ni Jonathan Aluku. Lakini baada ya kufanya uchunguzi makini sana hapa James Mpo TV, tukaona ni vyema tusiweze kutoa taarifa ambazo sio rasmi, tukawadanganya watu, alafu baadaye mambo yakawa ndio sivyo. Tuliweza kufanya kuchakata taarifa hizi, kwanza kabisa tukianzia pale klabu ya Simba walipoanza safari. Tuliweza kuulizia pia wakati wanaanza safari walipanda ndege wakiwa takriban wachezaji wote walioondoka huko na wale waliowakuta kule waliweza kufika wote. Lakini baada ya kushuka airport hapa Tanzania tuliweza kuona kuna nyota ambaye kaongezeka. Lakini wakati huo nyota huyo aliongezeka, kuna nyota pia aliyepungua. Nyota huyo ni nani? Tukaja kujiuliza hapa hakuna aliyepungua. Tuangalie yule aliyepungua alafu then tulinganishe, ndipo tukagundua Joshua Mtale ni miongoni mwa nyota ambaye hayupo katika kikosi hiki. Na tunaona alipanda ndege. Je, kabaki kwenye ndege? Tukaenda kuingia kwenye ndege tukakuta hamna mtu aliyebaki ndani. Kwa hivyo wote wameshuka. Baada ya kufuatilia ikabidi sasa tugundue kwamba huyu mwamba ni Joshua Mtale. Kwa nini? Kwa sababu tukajaribu kucheki baadhi ya picha ambayo alikuwa amepanda kwenye ndege. Wakati anapanda kwenye ndege alikuwa na kibegi chenye mkanda wenye rangi ya pundamilia. Hicho kibegi ndicho alichoshuka nacho huku, ila tu alivyokuwa amevaa maski iliyomtofautisha kumuonyesha kwamba yeye ni nani, yeye ni nani. Kwa hivyo huyo mchezaji sio Elie Mpanzu wala sio nani, huyu mwamba ni Joshua Mtale.